Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, hivi sasa kwa takwimu za jana idadi ya mahabusu ni 12,012 na serikali inatumia takribani milioni 640 kulisha mahabusu hawa kila mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 640 kila mwezi zinaenda kulisha mahabusu wao ambao hawafanyi kazi, hivyo hawawezi kuzalisha chakula ambacho wanakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, na asilimia kubwa kati ya hawa ni petty offenders, kwa maana ya kwamba ni wale wenye makosa madogo madogo yenye dhamana, lakini dhamana hiyo inakuwa haipatikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza msongamano kwenye magereza yetu, mimi napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo napendekeza, wizara itupe taarifa tokea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo kwamba mtu asiende mahabusu mpaka upelelezi umekamilika. Je, jambo hilo limefanyika kwa kiwango gani? Ni muhimu sana tupate taarifa kamili ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, Jeshi la Magereza lifanye tathmini wale mahabusu ambao wako nao 12,012, kati yao ni asilimia ngapi ya mahabusu hao wana makosa yale madogo madogo yenye dhamana kwa maana ya petty offenders. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wa tatu ni kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kwamba mtu anakaa mahabusu kwa miaka mingi, takriban miaka miwili, mitatu, mwaka na kadhalika, lakini pale ambapo hukumu yake inatolewa, ule muda aliokaa mahabusu hauhesabiki kama sehemu ya kifungo. Jambo hilo badala yake limeachiwa utashi wa jaji ama yule ambaye anatoa hukumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitarejea hivi karibuni Mfalme Zumaridi kule Mwanza, jaji alivyotoa hukumu yake alitoa maelekezo kwamba sehemu ambayo ameshakaa mahabusu iwe ni sehemu ya kifungo. Na baada ya kauli hiyo kilichofanyika, yule Mfalme Zumaridi alikaa magereza mwezi mmoja tu, kwa sababu ule muda ambao alishakaa mahabusu ulihesabika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliko uniform. Jambo hili linategemea wengine wanapata, wengine hawapati, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa nchi yetu, kwa sababu inaweza ikaleta vurugu na wale ambao wako mahabusu wakajiona kwamba kuna wengine wana haki zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza kuwa kuna uniformity. Jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kwenye swala la kupunguza msongamano wa magereza, napendekeza ya kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ije na mswada wa sheria ya dhamana, yani Bail Act, kwa sababu hivi sasa masuala ya dhamana ni kifungu kimoja tu katika sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani the Criminal Procedures Act. Na ni kutokana na hivyo kumekuwa kuna mkanganyiko na loopholes nyingi ambazo zinapelekea kuchelewesha haki ya dhamana na haki jinai kwa ujumla wake.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.